Unaangalia Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana tena kwa siku nyingine katika kipindi chetu hichi pendwa ambacho tunagaiana elimu ya mambo mbalimbali. Siku ya leo nitazungumzia mada kubwa ni kuhusiana na tatizo la vidonda vya tumbo. Hapa mbele yangu nina dawa ambazo dawa hiyo inayoitwa Dawaul Batni, ni dawa ambayo inatibu tatizo la vidonda vya tumbo. Tumepata malalamiko mengi kwa watu wengi kuhitaji kupata dawa za vidonda vya tumbo. Siku ya leo tumekuandalia dawa hii. Hii ni dawa ambayo ni bora kabisa, imewasaidia watu wengi sana ambao waliokuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo wakaitumia dawa hii ikapata kuwatibu na wakawa salama. Sasa siku ya leo, kabla sijaweza kuwaelezea dawa hiyo, kwanza nielezee dalili, lakini pia na sababu na madhara. Dalili ya vidonda vya tumbo ni dalili gani? Kuna watu wanaumwa dalili hawazijui ni zipi mpaka leo hii, na hospitali hataki kwenda. Lakini kuna mtu mwingine hajui sababu inayopelekea kupata vidonda vya tumbo ni sababu gani, na mwingine hajui madhara yanayopelekea kuweza kupuuzia kutibu tatizo la vidonda vya tumbo ni madhara yepi ambayo utakayoyapata hapo baadaye tatizo litakapokuja kuwa kubwa, ni yepi madhara ambayo utakayoyapata. Siku ya leo nitakuelezea haya mambo matatu ambayo ni dalili. Zipo dalili 8, na tukija katika sababu zipo sababu 5, na tukija katika madhara ya mtu ambaye asiyechukua hatua ya kutibu tatizo la vidonda vya tumbo zipo takribani madhara 4 kwa 5 ambayo ya mtu kumpelekea kupata madhara ya vidonda vya tumbo. Kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ungana na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Nitapata kukuelezea dalili hizo usipate kuzijua za vidonda vya tumbo ni dalili gani, lakini madhara ni madhara yepi na sababu ipi. Mimi ni Sheikh Midraj Ali Abdallah As-Sahmiu, tutaweza kuelekezana. Lakini pia jambo la msingi sana, ikiwa ndo mara yako ya kwanza unafungua klipu hii ya video, upo katika simu yako unatizama au katika TV, ni kuombe jambo moja la msingi sana, uweze kusubscribe na ukiwezekana ubonyeze alama ya kengele. Utakapofanya hayo, vitu vingi ambavyo tutakapokuwa tukivizungumzia katika vipindi vyetu hivi utapata kwa uharaka na utapata kwa uwepesi zaidi na utaweza kujifunza mambo mbalimbali. Leo tunazungumzia dawaul batni, lakini pia na madhara yanayotokana na mtu mwenye kupuuzia matatizo ya vidonda vya tumbo. Haitoshi tu kwa yule ambaye asiyejua sababu, tutaelezea leo. Haitoshi dalili ni nini, leo tunaelezea hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya Midraj TV. Lakini yule ambaye mwenye maswali, hapa kwenye simu yako utaona kuna namba zinapita chini. Chukua hizo namba za simu tuweze kuwasiliana ili uweze kujua hii dawa ulbatni unaipata pata vipi. Si tumefahamiana, kuna watu wapo mikoani tunatuma dawa hizo kwa kupitia usafiri wa mabasi, lakini wapo hata ambao wanaoishi nje ya nchi tunatuma kwa kupitia mashirika maalum ambayo yanaosafirisha mizigo, na una uwezo wa kupokea dawa hiyo pale ambapo ulipo. Lakini wapo ambao wapo hapa hapa Dar es Salaam wana uwezo kufika katika kituo chetu na ukapata ushauri na ukapata dawa hii, dawa ulbatni, ikakusaidia kuondosha madhara ya vidonda vya tumbo. Nieleze dalili. Nimesema dalili, zipo dalili nyingi, lakini siku ya leo nitaelezea dalili 8 tu ambayo itoshe kukufanya wewe upate kujua ikikutokea dalili hizo, tambua kwamba ni madhara ya vidonda vya tumbo. Na ikiwa ndiyo mwanzo, una uwezo wa kulitibu hili tatizo likaondoka kwa haraka sana. Na ikiwa limekusumbua kwa muda mrefu, pia hutakiwi kukata tamaa. Njoo tuweze kupata ushauri, kuweza kushauriana na uweze kutumia dawa hiyo ya Dawaul Batni, itakusaidia kutibu vidonda vya tumbo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalili ya kwanza ni kupata maumivu ya tumbo na tumbo hilo kukwangua pindi unaposikia njaa au unapohisi njaa. Kwa maana ukiona hali hii inakutokea mara kwa mara, unapohisi njaa tumbo linakuwa na maumivu makubwa sana na linapelekea kukukwangua kwa kiwango kikubwa mpaka unakosa raha, mpaka unakosa kuweza kukaa katika hali nzuri ya furaha katika hiyo siku yako. Inapokutokea hali hiyo, tambua ni dalili ya kwanza kabisa kwa mtu mwenye madhara ya vidonda vya tumbo. Ukiwa na hiyo hali ya kuumwa na tumbo kukwangua, tambua ni moja dalili ya vidonda vya tumbo. Dalili ya pili, dalili namba 2 ni maumivu. Hata ikiwa hauhisi njaa, upo katika hali ya kawaida, unapata maumivu ya mara kwa mara, tumbo lako linaumauma, hata kama umekula haujala, wewe upo katika hali ya kuwa na maumivu ya tumbo kuuma mara kwa mara, ni moja dalili ya kuonesha wewe unasumbuliwa na madhara ya vidonda vya tumbo. Hii ni dalili namba 2. Dalili namba 3, kuwa na hali ya kutapika damu au kuharisha damu. Kutapika damu, kuharisha damu, na wakati mwingine una uwezo wa kujisaidia, kwa maana kuharisha choo cheusi, kwa maana kujisaidia choo cheusi. Ikiwa una dalili hizo za kuharisha au kutapika damu au kujisaidia choo cheusi, ni moja ya ishara ya kuonesha unasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Kama ndio mara ya kwanza inakutokea hali hiyo, nenda hospitali kapime. Baada ya kupima, ukishapata kuweza kujua unasumbuliwa na tatizo hilo, basi tunakukaribisha ofisini kwetu uweze kupata hii dawa, Dawaul Batni, itakusaidia kukuondoshea madhara hayo ya maumivu ya tumbo ya kutokana na tatizo la vidonda vya tumbo. Hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne, kutokuwa na hali nzuri ya kumeza chakula. Kuna watu wana tatizo hilo, anapokula chakula anameza kwa tabu chakula chake. Ukiwa na hiyo hali unameza chakula kwa tabu, tambua ni moja ya ishara ya dalili ya mtu mwenye kusumbuliwa tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa maana hii ni dalili nambari 4. Dalili nambari 5, dalili ya mtu ambaye mwenye kusumbuliwa na maumivu ya mgongo pamoja na kiuno. Kuna watu wanaumwa mgongo na wengine wanaumwa na kiuno, lakini si maumivu ya mgongo na maumivu ya kiuno yote yanatokana na vidonda vya tumbo. Hapana, si kila maumivu ya mgongo, narudia tena, na maumivu ya vidonda ya kiuno, si hayo yanakuwa ni kila maumivu haya yanakuwa yanapelekea kuwa wewe na unaumwa tatizo la vidonda vya tumbo. Hapana, kuna watu ambao wanaumwa na viuno, maradhi yanakuwa ni mengine. Wapo wanaumwa na mgongo, maradhi yanakuwa mengine. Ndio maana nikasema unapopata dalili hizi, muone daktari, upate ushauri, na ukipata vipimo na ukajulikana una tatizo la vidonda vya tumbo, ndio utaweza kuanza tiba ya kutibu maradhi ya vidonda vyako vya tumbo. Kwa hiyo si kila maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno ni ishara ya kuonesha wewe unasumbuliwa na madhara ya vidonda vya tumbo. Hapana. Kuna watu wanaoweza kuwa wanaumwa vidonda vya tumbo, inakuwa ni sababu ya kupata maumivu ya mgongo na kiuno, na wapo wengine wanaumwa hivyo lakini hawaumwi vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya tano ya kupata madhara ya maumivu ya mgongo, lakini pia na maumivu ya kiuno. Lakini pia niunganishe kwa kuielezea dalili nyingine kwenye hiyo hiyo namba 5, dalili ya mtu kuchoka sana. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unachoka sana mara kwa mara. Mara kwa mara ukiona ishara ya kuwa ni mtu ambaye mwenye kuchoka sana. Kuna mtu mwingine ana uwezo akawa hajafanya kazi yote ngumu, Amekaa tu katika hali ya kawaida, hajafanya kazi yote ngumu, lakini anakuwa ni mtu mwenye kuchoka sana mara kwa mara. Unapoona hiyo ishara ya kuchoka mara kwa mara, ni moja ya dalili ya kuonesha athari ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinaweza kukusababishia ukawa ni mtu mwenye kuchoka mara kwa mara. Dalili namba 6. Dalili namba 6 ni mtu kuwa na hali ya kujaa kwa tumbo. Ukiwa ni mtu ambaye tumbo lako linajaa mara kwa mara, unalihisi kuwa ni tumbo gumu, na unakuwa na hali ambayo unalihisi kama unataka, yani kuwa ni mtu ambaye mwenye kuwa amevimbirwa. Nizungumzie ni kuwa na hali ambayo kama ni mtu ambaye umevimbirwa. Ukiwa na hiyo hali ya kuwa kama ni mtu mwenye kujaa kwa tumbo, basi ni ishara ya kuonesha wewe ni mtu ambaye unaisumbuliwa na vidonda vya tumbo. Dalili nambari 7, kuwa na kiungulia. Ukiwa ni mtu ambaye mwenye kiungulia, kiungulia kinakusumbua mara kwa mara, unatibu, una uwezo wa kuchukua labda chakula au kitu fulani ili uondoshe ile hali ya kiungulia, labda unywe maji, kwa sababu tuna imani kwamba kiungulia sometime kikitokea katika hali ya kawaida, ukinywa maji kinaondoka, lakini kuna watu wanakunywa maji mara kwa mara, lakini kiungulia bado kipo pale pale. Ukiwa na hiyo ishara ya kiungulia, lakini pia ile ishara nyingine kuongezea hapo kwenye hiyo dalili namba 7, kuhisi kichefuchefu. Unakuwa ni mtu ambaye mwenye kuhisi kichefuchefu cha mara kwa mara, hata kama utatumia vinywaji au vitu vya kukupelekea uondoshe kichefuchefu kinywani mwako, tambua ni ishara ya kuonesha wewe unasumbuliwa na dalili za mtu mwenye madhara ya vidonda vya tumbo. Kichefuchefu cha mara kwa mara ni ishara ya vidonda vya tumbo. Kiungulia mara kwa mara ni ishara ya vidonda vya tumbo. Dalili namba 8 ambayo ni dalili ya mwisho, mtu kukosa hamu ya kula. Ukiwa ni mtu ambaye uhisi hamu ya kula, unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni na unajihisi vizuri, sometimes ina uwezo ya kukupelekea mpaka kesho yake ndio una uwezo wa kupata hamu ya kula. Hii siyo ishara nzuri. Ukiona ishara hiyo ya kukosa hamu ya kula, tambua ni moja ya ishara ya kuonesha unasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hizi ni dalili 8 ambazo dalili hizi zikikutokea ni moja ya vitu ambavyo unahitajika uchukue hatua ya kwa haraka kwa zaidi upate kuweza kutibu tatizo hilo na uweze kusalimika kuwa salama. Nimeeleza dalili hizo 8, basi iwe ni moja ya kuweza kukufanya wewe ndugu yangu, ukihisi hii dalili inakusumbua ambazo nilizozieleza, maumivu ya tumbo, kiungulia, kuweza kuwa na hali ya kichefuchefu, kuwa na maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, tumbo kukwangua, basi mimi nikukaribisha ofisini kwetu upate kuchukua hii dawa ulbatni, itakusaidia kutibu hayo matatizo ya vidonda vya tumbo na ukapata kuwa salama kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akujalie na uweze kuweza kufika ofisini na tuwasiliane kwa namba hiyo ambayo unaiona hapo inaopita katika simu yako au katika TV yako. Ichukue hiyo namba ili ujue unafika vipi ofisini kwetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Tunapatikana Dar es Salaam Kinondoni. Chukua namba hiyo ya simu ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakaoweza kupata tiba hii bora kabisa ya kutibu maumivu ya vidonda vya tumbo. Nimeeleza dalili na hivi sasa naelezea kueleza sababu, kisha nilete madhara. Sababu inayopelekea kupata maradhi ya vidonda vya tumbo, zipo sababu nyingi, ila mwanzo kabisa wa kipindi nimeeleza, nitaeleza sababu 5 kuu ambazo zinazopelekea kupata maradhi ya vidonda vya tumbo. Ukipata hizi sababu, epukana nazo. Kuna mwingine haumwi kabisa, leo ndiyo mara yake ya kwanza anasikia, basi chukua hii. Kama nilivyoeleza katika kipindi chetu kwamba sababu zipo nyingi, lakini nitagusia sababu 5 tu ambazo zitakazokufanya wewe mtazamaji ambaye unaitufuatilia katika chaneli yetu hii ya Midraj TV upande wa mitandaoni, ikiwa ni YouTube na maeneo mengine tofauti, upande wa YouTube na mitandao mingine, basi tukuombe kama ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaweza kutufuatilia, tunakuomba uweze kusubscribe, lakini pia ikiwezekana bonyeza alama ya kengele.
Alama hiyo itakufanya uwe miongoni mwa familia yetu, ukapata vipindi mbalimbali. Tunaeleza vipindi mbalimbali, masuala ya dua, masuala ya tafsiri ya ndoto na vitu vingine chungu mzima. Leo ikiwa tunauzungumzia tatizo la vidonda vya tumbo, basi uweze kupata faida katika vipindi vingine. Subscribe ikiwezekana, like na share, wengine wapate faida. Tunaenda kwenye sababu. Sababu nimesema ni zipo nyingi, lakini tutaelezea sababu tano tu ambazo zitakazokusaidia kukufanya uwe ni miongoni mwa kuwa tahadhari ya kuchukua hatua katika kipindi ambacho unachoishi kwenye maisha yako, uepukane na hivyo vitu vitano. Kitu cha kwanza ni sababu ya maambukizi ya bakteria. Kuna watu wanapata vidonda vya tumbo kutokana na maambukizi ya bakteria. Kuna bakteria ambao tutakuja kuwaelezea katika vipindi vijavyo, ambao bakteria hao ni hatari sana, wanaupelekea kukuletea madhara ya vidonda vya tumbo. Muda wetu ni mchache, tukianza kuwaelezea hawa bakteria ina uwezekano tukachukua muda na tukawa tupo nje ya muda tuliopanga, wewe mfuatiliaji uweze kupata faida katika upande wa hiyo mitandao unaofuatilia. Sababu ya kwanza nimeeleza ni sababu ya maambukizi ya bakteria. Sababu ya pili ni matumizi ya dawa za maumivu. Kuna watu wana kawaida ya kutumia dawa za maumivu bila kupata ushauri wa kidaktari. Hili si tatizo, ila tunachokuomba upate kupata ushauri kwa daktari ndio uweze kutumia dawa ya kupoza maumivu unaojisikia. Ima unasumbuliwa na maumivu ya kichwa, unasumbuliwa na maumivu ya tumbo, unasumbuliwa na maumivu ya mgongo, miguu na maeneo mengine tofauti. Pata ushauri wa daktari ili kujua tatizo nini linalosababishia kuweza kupata maumivu hayo unayoyapata, ndio utumie dawa. Usitumie dawa tu bila kupata ushauri wa daktari. Kuna watu wamepata madhara ya vidonda vya tumbo sababu ya kutumia dawa za kupoza maumivu. Wanatumia dawa sana za kupoza maumivu, anaumwa kichwa anachukua vidonge anameza, anaumwa sijui hichi anatumia vidonge anameza ili kupoza maumivu. Hili ni jambo ambalo ni hatari sana, lina uwezo kukusababishia kupata vidonda vya tumbo. Hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, mtu kuwa na msongo wa mawazo, kuwaza sana. Ukiwa ni mtu ambaye mwenye kuwaza sana, shida ya vidonda vya tumbo kwako haitokaa mbali. Kila wakati utakuwa ni mtu ambaye mwenye kusumbuliwa na madhara ya vidonda vya tumbo kila wakati. Kwa hiyo epukana na kuwa ni mtu mwenye kuwaza sana. Usiwe ni mtu mwenye kuwaza sana kwa kupita kiwango. Kuwaza kupo, binadamu hayupo ambaye aliyezaliwa mpaka kufa kwake hawazi, ila tumia muda mchache wa kuwaza, usitumie muda mrefu. Kuna watu baada ya kusolve tatizo analiwaza tatizo kupita maelezo, mwisho wa siku anakuja kupata madhara ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo epukana na hiyo. Hiyo ni dalili namba tatu kwa kuweza kupata madhara ya vidonda vya tumbo. Ukiwa ni mtu ambaye una hali ya kuwa ni mtu mwenye kuwaza sana, tambua utakuwa ni mtu unaikaribisha maradhi ya vidonda vya tumbo. Epukana na hicho ili kutokana na hili tatizo la vidonda vya tumbo lisikupate. Lakini sababu namba nne, matumizi ya pombe, sigara na vitu vyenye kemikali. Watu ambao wanaotumia pombe, wanaotumia sigara, unakuta kuna watu wengine wanatumia pombe, ile pombe ilivyokuwa kali anakunywa mpaka sura anaikunja. Ukitumia hivi vitu vina uwezo wa kukusababishia kupata madhara ya vidonda vya tumbo. Kuna watu wamepata vidonda vya tumbo sababu ya kutumia vilevi, kwa maana kutumia pombe. Zinaweza kuweza kukuathiri katika mfumo wako wa tumbo na kukuletea madhara ya vidonda vya tumbo. Lakini sababu ya mwisho, sababu namba 5, mtu kukosa lishe bora. Yaani kwa maana mtu kuwa na hali ya lishe bora. Yaani ukiwa mtu ambaye unakosa lishe bora, unakula vyakula lakini hauli vyakula kwenye mpangilio sahihi, tambua ni moja kwa moja una uwezo wa kusababisha tatizo la vidonda vya tumbo. Una uwezo wa kusababisha tatizo la vidonda vya tumbo. Hii ni sababu ya mwisho ambayo tunafungia kipindi chetu kabla ya uwezo kuweza kumalizia katika madhara ya kuweza kuto kuchukua hatua Kwa mtu ambaye mwenye tatizo la vidonda vya tumbo. Nimeeleza sababu, naeleza madhara. Madhara yapo, madhara takriban 4 mpaka 5 kwa mtu ambaye asiyechukua tahadhari ya kutibu tatizo la vidonda vya tumbo. Madhara ambayo yanayopata mtu ambaye hatibu tatizo la vidonda vya tumbo, kusababisha kutoboka kwa tumbo. Yaani ukiwa ni mtu ambaye hutibu tatizo la vidonda vya tumbo, utasababisha madhara ya kutoboka kwa tumbo. Utatobokaje? Tutakuja kuelezea hapa. Kwa hiyo ungana na sisi katika vipindi vinavyokuja, tutakuja kuelezea na kuelimisha tumbo linatoboka vipi unapokuwa ni mtu ambaye hutibu tatizo la vidonda vya tumbo. Tambua haya madhara utayapata, na haya madhara hayapo mengi sana. Tutaelezea madhara machache takriban 4 mpaka 5 ambayo itakuwa ni sababu ya kukufanya wewe sasa hivi uzinduke ili utibu tatizo la vidonda vya tumbo. Madhara ya kwanza, mtu kuwa na hali ya kuwa anapuuzia kutibu tatizo la vidonda vya tumbo, atambue kwamba anakaribisha ikhtirafu ya utobokaji wa tumbo. Ili tumbo linatobokaje? Tutakuja kuigusia siku nyingine, kwa wakati mwingine, kwa kipindi kinachofuata katika mwendelezo wa hichi kipindi cha kuweza kutibu tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo madhara ya kwanza, kutoboka kwa tumbo. Hayo ndio madhara ya kwanza ya mtu kuweza kupata pindi atakapopuuzia kuchukua hatua kutibu tatizo la vidonda vya tumbo. Madhara ya pili, mtu ambaye mwenye kupuuzia kutibu tatizo la vidonda vya tumbo ni madhara ya utokaji wa damu nyingi kuhatarisha maisha yake. Ikiwa damu itatoka kwa wingi na kupelekea kukuweza kupungua katika upunguo mkubwa sana katika mwili wako, ina uwezekano kuhatarisha maisha yako na kupata madhara mengine ambayo tofauti na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ukiwa na madhara ya vidonda vya tumbo, epukana na ikhtirafu ya kupuuzia, kwa sababu utakapopuuzia utasababisha kuleta madhara ambayo yana uwezo wa kuweza kukufanya ukatibu tatizo kuwa kubwa zaidi. Madhara mengine ya kutokutibu tatizo la vidonda vya tumbo ni madhara ya kuwa ni mtu mwenye kupata kansa, ambayo kansa hiyo inaitwa kansa ya tumbo. Mtu asiyetibu vidonda vya tumbo basi atambue kwamba madhara atakayopata, atakuja kupata madhara ambayo yatakompelekea kupata kansa ya tumbo. Makansa ya tumbo ni moja ya ugonjwa hatari sana, na wapo wengine ambao imepelekea kupoteza maisha, lakini wengine wamepelekea mpaka kuweza kulazwa kutokana likiwa tatizo kubwa. Kuna mtu ana uwezo wa kusema mimi tatizo langu limeanza juzi juzi, si kwa maana likianza hapo hapo utapata kansa ya tumbo. Hapana, mpaka lichukue miaka mingi, lichukue muda mwingi na ulipuuzie kwa kiwango kingi, ndiyo kina uwezekano la kuweza kupata madhara ya kansa ya tumbo. Kwa hiyo epuka kudharau madhara ya kuto kutibu vidonda vya tumbo. Madhara yake ni makubwa sana. Nimeeleza hayo madhara, itoshe kukufanya wewe uamke, uzinduke ili utibu tatizo la vidonda vya tumbo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Hapa mkononi mwangu niliposhika tuna hii Dawaul Batni. Hii Dawaul Batni, maelezo haya yote niliyoeleza yana uwezo kukuondolea tatizo hilo na ukawa ni mtu mwenye furaha, ukawa ni mtu mwenye amani, ikawa ni mtu ambaye usiyechagua chakula kuanzia sasa kutokana na utumiaji wa dawa hii Dawaul Batni. Ni dawa ambayo imewasaidia wengi sana. Ni dawa ambayo imetibu watu wengi kwa ukubwa na udogo wa tatizo la vidonda vya tumbo. Dawa hii inapatikana ofisini kwetu. Tumesema kwa yule ambaye aliyekuwa yupo mkoani ana uwezo kutumiwa dawa hii. Kwa yule ambaye yupo ndani ya Dar es Salaam ana uwezo kupatiwa dawa hii akafika ofisini kwetu. Lakini kwa yule ambaye yupo nje ya nchi pia ina uwezekano kumsafirishia dawa hii akatumia na ikamsaidia kumtibu tatizo la vidonda vya tumbo. Dawaul Batni ni dawa ambayo ina virutubisho mbalimbali iliyotumika katika njia ya kisuna na kiasili kwenye kutibu tatizo la vidonda vya tumbo. Kama unasumbuliwa na tatizo hilo, umeshatumia dawa sana, umehangaika sana, basi tunakuambia tufika ofisini kwetu ili upate dawa hii Na iweze kukusaidia kuondosha madhara ya vidonda vya tumbo. Madhara hayo yanaondoka kwa kutibu na kutumia tiba sahihi. Tiba sahihi ni Dawaul Batni. Tunakukaribisha katika ofisi yetu ili upate kuweza kutumia dawa hii na itakusaidia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mawasiliano zaidi piga namba ya simu ambayo unaiona inaopita katika simu yako hiyo au katika TV yako, tutaweza kuwasiliana na utaelekezwa namna ya kufika ofisini kwetu. Tunapatikana Dar es Salaam, Kinondoni. Kuna watu hawapafahamu Kinondoni, hawapafahamu Dar es Salaam, basi chukua hiyo namba ya simu ili tuwasiliane na uweze kufika ofisini kwetu na upate kuchukua hii Dawaul Batni kwa wale wenye kesi ya vidonda vya tumbo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.